Wa mbuga ya Amboseli kati ya shirika la kuhifadhi wanyama KWS na wenyeji pamoja na uongozi wa kaunti ya Kajiado. Sasa Rais William Ruto ameingilia kati ili kutoa suluhisho la mzozo huo ambao chanzo ni ugavi wa mapato. Gavana Joseph Ole Lenku alilazimika kuongea na wakaazi waliopanga maandamano katika lango la Kimana la mbuga hiyo baada ya shirika la KWS kushindwa kutekeleza agizo la kugawa mapato kwa asilimia 50 kwa 50 kuanzia Julai mosi. Licha ya mahakama kuu kupiga marufuku mikusanyiko hiyo jana, Rais William Ruto ameahidi kusuluhisha mgogoro huo na usimamizi wa mbuga ndani ya siku 30 zijazo.
Elewa kabisa ni kwa nini jamii imeghadhabishwa na hatua ya kutoruhusu process ifanyike kuanzia tarehe 1 mwezi wa Julai, lakini amesema pia anaheshimu sheria kwamba kuna shida kotini, na Mheshimiwa Rais amesema shida hiyo serikali itachukua hatua mwafaka kwa kutatua shida hiyo ya kotini kwa muda mfupi uwezekanavyo.
Nimeona nguvu ambayo KWS wametumia. Wameleta maaskari, ukiona Kimana ilikuwa kama kuliko utaona mama wa soko, unaona maaskari ndio wamejaa. Hapa park kama hii unawekaje magari karibu 30 ya polisi kwa kushamba, na wanapita mashamba zetu za community. Nataka niambie KWS, hii nguvu mko nayo ya kuhakikisha kwamba mtupatie park yetu ya kujumulieka polisi kwa nguvu. Hiyo nguvu nataka tuwaeleze kuanzia leo wakati mazungumzo yanaendelea. Mtaweka hiyo nguvu mnaweka kwa mliweka ya security ya kuja kugandamiza watu wetu. Tunaomba governor hiyo nguvu pia KWS waweke wanaporudishia park yetu.
Na tukiachana na hao wadau wa